Bwana Yesu akapelekewa samaki wawili na mikate mitano, na walimpelekea wakiwa wanatarajia alishe maelfu kwa maelfu. Wakati maelfu ya watu wamekusanyika, wakapeleka kwa Bwana Yesu samaki wawili na mikate mitano. Bwana Yesu alichokifanya, Biblia inasema akachukua, alafu akanyosha mikono yake juu, akamshukuru Mungu. Akasema tunakushukuru Baba, akamshukuru Mungu. Ningetegemea wakati vile vitu havikumtosha, wakati vile vitu havikuonekana kuwa vinafaa kwa wakati ule, watu maelfu kwa watu, na anapelekewa kitu ambacho hakijatoshea uhitaji. Ingekuwa ni mimi ningeweza kulalamika, ingekuwa ni mimi ningeweza kutaka zaidi kuomba, niseme Baba ninaomba niongeze. Lakini Biblia inasema kwamba akashukuru. Na aliposhukuru ilikuwa ni ishara ya imani na tumaini, na kama ishara ya imani na tumaini, matokeo Baba akavijaza vile vitu vikawa maradufu. Now, there is something that is about to happen kwa ajili ya mtu fulani usiku wa leo. In fact, Roho Mtakatifu anaanza kutembea kwenye uponyaji kwa ajili ya maisha ya mtu fulani jioni ya leo. And haujaona bado, lakini I want you to say thank you Father. Nataka umshukuru Mungu, useme asante Baba kwa kile unachokishusha usiku wa leo. Mwambie tu Bwana Yesu asante. Usema kama unatarajia, siongei na mtu, siongei na watu wote. Kama unatarajia kitu fulani, mwambie Bwana Yesu asante tu kwa makofi yako, kwa makofi yako. Just say thank you. Thank you. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you for your healing power. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Bwana Yesu, sifa na utukufu tunakurudishia wewe tangu sasa na hata milele. Amen. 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 Unaweza kukaa tafadhali. Amen. Usiku wa Ijumaa Kuu ambapo tunaelekea kwenye kuangalia safari na hatima na kilele na kiini cha imani yetu ya Ukristo. Lile kusudi ambalo lilimleta Bwana Yesu duniani ndio ambalo tunaenda kuliangalia kwenye siku chache ambazo zinakuja. Miaka 2000 iliyopita Bwana Yesu anakufa msalabani, na Biblia inasema kwamba alikuja kwa walio wake nao walimkataa. Sasa uelewe anapoandika kwamba walikuja kwa walio wake wakamkataa, wokovu ulikuwa umekusudiwa kwa taifa moja la Wayahudi. Hatukuwa tuko ndani, lakini kupitia msalaba wa Yesu anasema bali wale waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo kama kuna jambo la kulisherekea kwa ukubwa ni msalaba, kwa sababu kupitia msalaba tumeifanyika kuwa watoto wa Mungu hata mahali ambapo hakututakiwa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kupitia msalaba ni mahali ambapo mataifa ya kila eneo, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha wamekusanyika pamoja. Msalaba umekusanya watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na tukatufungamanisha pamoja na tukawa kitu kimoja kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Kwa dakika chache mtu fulani mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya msalaba. Isingekuwa msalaba tusingekuwa hapa. Come on somebody, mpe Bwana Yesu makofi kwa sababu ya msalaba. Glory to God. Glory to God. Na napoangalia safari ya msalaba, ninapoangalia kuna kitu ambacho natamani kukiangalia. Ninajua kwamba kila mmoja wetu iko picha kubwa anayoitazama kwenye maisha yake. Kila mtu ana mahali ambapo anapaita mahali pa hatma, a place of destiny. Kila mtu anayo sehemu ambayo analala, anaota, pengine anaenda shuleni, pengine anakaa na familia, pengine anafanya vitu vingi. Kuna sehemu ambayo anaiona anatamani kufika, na hiyo ndiyo sehemu ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na kimsingi sehemu hiyo ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako ndiyo sehemu ambayo ilikufanya ukazaliwa, kwa sababu lilianza kwanza kusudi la Mungu ndipo ukafuata wewe. Kwa hiyo kimsingi haupo hapa kwa bahati mbaya, Lakini upo kwa kusudi maalum ambayo Mungu aliiweka kwenye maisha yako. Now, I don't care wamesema umezaliwa kwenye mazingira ya aina gani. Sijalishi wanasema umezaliwa kwa bahati mbaya ama kwa makusudi. But as long as you breathe, liko kusudi la Mungu kwenye maisha yako ambalo unatakiwa ulifikie kwa jina la Yesu. Na hiyo ndiyo picha kubwa ambayo naiangalia. Na wakati ninaangalia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, inanileta miaka 2000 nyuma ambapo Yesu alizaliwa kwa sababu ya kusudi moja la kukomboa dunia. Kwa hiyo kumbe na Yesu naye alibeba purpose kwenye maisha yake. Haikuwa ni bahati mbaya. Amezaliwa kwa hali ya kibinadamu, ameacha mbingu, amekuja duniani ili alitumikie kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Tukawa tunashare na Pastor Fabian, akawa ananiambia, akawa anasema kwamba hakuna mahali ambapo Yesu alifanya kitu isipokuwa kwa mapenzi ya baba yake. Kila alichokifanya kilikuwa kimefungamanishwa na Baba, kwa sababu kusudi ambalo Mungu aliweka kwenye maisha yake ndilo alilokuwa analifuata. Sasa wakati naangalia kile kitu na wakati tunataka kusherekea ushindi wa msalaba, wakati tunataka kuangalia ile hatima ya mwisho ya Yesu Kristo ya kushinda mpaka sisi tukapokea wokovu, hebu nataka turudi nyuma tuangalie njia aliyoipita kulielekea kusudi. Na ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu, usiku wa Ijumaa Kuu, kama ambavyo nimesema, ninajua kila mtu ana picha yake. Lakini Bwana Yesu anasema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu mimi. Natamani kurudi kwenye msalaba niangalie njia ambayo Bwana Yesu alikuwa anaipita. Na tunapoona mara zote kuna watu tunawasherekea kwenye maisha yetu, kuna watu wamefika kwenye eneo fulani unatamani kuwa kama wao, kuna eneo fulani la mtu anakuinspire amefika mwisho, unatakiwa kuelewa kuna vitu ambavyo vilitengenezwa kwenye ulimwengu usioonekana vikaleta matokeo kwenye ulimwengu unaoonekana. Kila ushindi unaouona unashikika, vita yake ilipiganwa nyuma ya ulimwengu usioshikika. Nataka nikuonyeshe njia. Fungua na mimi kwenye kitabu hiki cha Mathayo 26 kuanzia mstari wa 36. Kuna kitu ambacho natamani nikuonyeshe. Yesu kabla ya kwenda kushinda vita msalabani, alitakiwa kushinda vita ya yeye na yeye. Mwambie jirani yako wewe na wewe. Mwambie jirani yako wewe na wewe. Kabla ya kufika kwenye eneo la ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, kabla ya kufika kwenye kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwenye maisha yako, iko vita ambayo utatakiwa kupigana na kuishinda kutoka ndani. Na ukiishinda ile vita kutoka ndani, nje yatakuwa ni matokeo. Nje yatakuwa ni matokeo. Nishike vizuri, utanielewa vizuri baada ya dakika chache. Anasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende nikaombe. Akawachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika sana moyoni mwake. Akaanza kuhuzunika sana moyoni mwake. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Bwana Yesu anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Amekaribia kwenye kile kitu ambacho alisema ndio mbinguni, akaacha mbingu akaja duniani kwa ajili yake. Lakini ni ajabu kwamba unapokaribia kwenye sehemu ya hatima yako, kuna wakati maumivu yanakuzidi, na huo ndio wakati ambao unatakiwa kuwa makini, kwa sababu ndio wakati wa kufanya maamuzi ya ushindi wa vita ya nje. Sio kama naongea na mtu fulani, anasema roho yangu ina huzuni, alafu anasema kiasi cha kufa. Akawaambia wanafunzi wake, akasema kaeni hapa mkeshe nami. Anaendelea anasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, my father, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, nishike vizuri, bali mapenzi yako yatimizwe. Ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe, bali kama utakavyo wewe. Akawaita wale wanafunzi, akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili udhaifu. Now, ile sehemu ya vita niliyokuambia unatakiwa kupigana Ndio Bwana Yesu anafika kwenye point ambayo nafsi yake inakubali, moyo wake unakubali, lakini mwili wa nje unakataa, kwa sababu mwili zake ni tamaa, lakini roho cha kwake ni uzima. Na ndio maana ni mara nyingi ni vizuri ukisikiliza ndani yako kuna kitu gani kinachosema kuliko mazingira ya mwili yanapoonekana nje. Mwili udhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mara ya pili anasema, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Kwa mara ya pili anasema tena. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda tena akaomba kwa mara ya tatu, akasema maneno yale yale, mapenzi yako yatimizwe. Akisema maneno yale yale, mapenzi yako yatimizwe. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ukiona kuanzia mstari ambao nimeusoma ambapo Bwana Yesu anaenda kwenye ile bustani ya Gethsemane, kimsingi hili ndilo eneo muhimu sana ambalo liliamua ushindi wa Yesu kabla ya kwenda msalabani. Na Biblia inasema anawachukua wanafunzi wake, anaenda kuomba nao, na anawachukua anawaambia twendeni tukaombe. Anapojua kwamba saa imekaribia ya kulitimiza kusudi lililomleta duniani, anaenda kujiandaa kwa ajili ya kulikabili lile kusudi. Na Roho Mtakatifu, ukisoma Luka anaandika vizuri kwamba Roho Mtakatifu alimsukuma ndani. Yesu alikuwa ana msukumo mkubwa ndani wa kwenda kuomba juu ya kile kitu anachokiendea. Na ninajifunza kitu kwamba mara nyingi unapoanza kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha yako, kwenda kwenye destiny ile ambayo Mungu amekuwekea, ni vizuri ukasikiliza sauti ya msukumo wa ndani ambayo inakuambia kuomba, kwa sababu inakuandaa kwa ajili ya vita iliyoko mbele yako. Kuna maeneo fulani umewahi kupita kwenye maisha yako, hata ukiwa kwenye daladala unasikia unataka kuomba, hata ukiwa unatembea unasikia unataka kuomba. Nataka nikwambie kitu kimoja, usipuuze hiyo sauti, kwa sababu Biblia inasema hatujui kuomba jinsi vile ipasavyo, lakini Roho naye hutuombea kwa namna ya kuugua kusikoweza kutamkika, kwa sababu yeye anajua yaliyoko mbele. Kwa hiyo anapokupa msukumo wa kuomba, tii sauti, nenda kaombe, kwa sababu vita yako iliyoko mbele inawezekana ikawa ni kubwa sana. Unahitaji uwezesho kupitia yale maombi. Uwezesho kupitia yale maombi. Naongea na mtu fulani ambaye ana safari kwenye maisha yake, kama Yesu alipokuwa ana safari ya kwenda msalabani. Naongea na mtu fulani ambaye ana ndoto, ana picha kubwa ya maisha yake, kama Yesu alipokuwa ana picha kubwa ya maisha yake. Na Biblia inasema kwamba Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, akasema, moyo wangu unaona huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kiasi cha kufa. Anamaanisha nini? Kuna pointi ambayo unapotaka kusogea kwenye hatima kubwa ya maisha yako, kuna wakati shetani anaweza akaleta vita ambayo unapigana nayo ikawa ni ngumu sana, kwa sababu si kwa sababu ya kwako wewe, si kwa sababu ya kitu kingine chochote, lakini kwa sababu ya ukubwa wa hatima ulioibeba, ile ambayo iko mbele yako. Na ukijua hatima ambayo umeibeba, hautaangalia maumivu, lakini utashikilia ile ahadi ambayo Mungu alisema kwenye maisha yako. Na ndio maana Yesu anasema kwamba roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, lakini pamoja na huzuni hiyo hajatoka nje ya kusudi, bado yuko ndani ya kusudi. Anaenda anaanguka kifudifudi, Biblia inasema anaenda anaanguka pale chini. Nilitegemea angeanguka angesema kwamba Baba, imetosha, kitu hii siwezi tena. Kama wewe ambavyo wakati wa kujaribiwa kwako, wakati wa maumivu, kuna wakati umeabort process. Umetoa mimba ya maono ambayo Mungu alikuwekea, umetoa ile ndoto ambayo Mungu alikupa kwenye maisha yako kwa sababu ya maumivu. Lakini Bwana Yesu, maumivu yanapozidi kuwa makubwa, Biblia inasema akaenda akaomba tena. Maumivu yanapozidi, nenda magotini, nenda kaombe tena, nenda kaombe tena, nenda kaombe tena, nenda kaombe tena, nenda kaombe tena. Alafu Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, akasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Akawaambia kaeni hapa mkeshe na mimi.
Kumbe kuna wakati haijalishi huyu ni Yesu mkombozi wa dunia, 100% mwanadamu, 100% Mungu, lakini anafika kwenye point kwenye maisha yake, roho yake ina huzuni, anajisikia mpweke, anawaambia marafiki zake, wanafunzi wake, kaeni pamoja na mimi. Kumbe haijalishi wewe ni mtumishi mkubwa kiasi gani, una nguvu kiasi gani kwenye maisha yako, una jina kubwa, una uwezo, iko point kwenye maisha utahitaji watu pembeni yako kwa ajili ya kukufariji, kwa ajili ya kukutia moyo, kwa ajili ya kukuambia nenda, unaweza. Na ninakuombea usiku wa leo kwa jina la Yesu, Mungu akakupe watu genuine wa kusimama na maisha yako unapofika kwenye eneo hilo. Nasema ninakuombea Mungu akakupe watu sahihi wa kusimama na wewe. Uko wakati kwenye maisha unahitaji kulia machozi kwa mtu fulani. Uko wakati kwenye maisha unahitaji kumkumbatia mtu fulani. Uko wakati kwenye maisha unahitaji kumweleza jambo fulani la ndani mtu fulani. Ndio maana Yesu anasema roho yangu ina huzuni zaidi ya kufa. Anawaambia wanafunzi wake, tafadhalini kaeni mkeshe nami. Mimi ninakuombea Mungu akupe watu ambao watatembea na wewe kuelekea kusudi kwa jina la Yesu. Wanatembea naye, wanakaa pale, ingawa ni kweli walikuwa hawana uwezo wa kufanya alichokuwa anakifanya yeye, lakini uwepo wake, uwepo wa wale watu ukamfariji, akawaambia kaeni pamoja nami. Alipokwenda kuomba, Biblia inasema aliporudi tena akawakuta wamelala. Ni nini ambacho nataka kufundisha? Pamoja na kwamba utahitaji watu, pamoja na kwamba Mungu atakuzungushia watu kwenye maisha yako, pamoja na kwamba utahitaji watu ambao watakufariji na kukutia moyo, lakini unatakiwa kuelewa picha ya kitu kikubwa kilichoko mbele unaiona wewe na sio watu waliokuzunguka. Kwa hiyo uzito unaochukulia wewe sio uzito watakaochukulia wao. Kwa hiyo ukikaa kwenye pointi ya kuangalia wale watu ambao Mungu amekuzungushia wanasemaje, unaweza ukapoteza kusudi la Mungu. Wakikubaliana na wewe kukutia moyo, haleluya. Wasipokubaliana na wewe, haleluya, lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mara ya pili anaenda anaomba, anasema Baba, maumivu yanazidi, anasema ikiwezekana niepushe kwenye kikombe hichi, lakini sio kama ninavyotaka mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Natafuta watu wawili hapa wanaosema mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yangu, bila kujali mazingira ninayopita, bila kujali watu wanasema nini, bila kujali maumivu ninayopitia, lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yangu. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo, watu watakaokuwa majasiri kama simba katikati ya maumivu, watu watakaokuwa majasiri kama simba katikati ya kukataliwa, watu watakaokuwa majasiri kama simba katikati ya kuonewa. Watasema pamoja na uchungu, pamoja na maumivu, pamoja na madhaifu, pamoja niko peke yangu, lakini I am ready to stand mpaka mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yangu. Ninaongea na mtu fulani mahali hapa, I just talk to one person kwamba ruhusu Mungu atimize mapenzi yake kwenye maisha yako, kwenye ile njia unayoiendea, ile njia unayoiendea, ile destiny Mungu aliyokupa. Ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Rakaka. Ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Anasema si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Mara ya tatu akarudi kuomba. Mwambie jirani yako, nitaomba, nitaomba, nitaomba tena. Mwambie nitang'ang'ana, nitang'ang'ana, nitang'ang'ana tena. Nitapigana, nitapigana, nitapigana tena. Kama msambare, hebu ongea kwa sauti ya ushindi. Mtu fulani anaongea na mimi. Mwambie jirani yako, nitapigana, nitapigana, nitapigana tena. Haijalishi anasema toka enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Naongea na mtu mwenye nguvu mahali hapa, anasema na wenye nguvu ndio watauteka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu hiyo kwa jina la Yesu ikafanyike halisi kwenye maisha yako. Ninaomba nguvu hiyo kwa jina la Yesu ikakuvushe na kukupeleka kwenye hatua nyingine. Raise my monitors please. Raha satana mama. Akaenda akaomba. Na Biblia inaonyesha jambo gani hapa? Bwana Yesu wakati anaenda kwenye bustani ya Gethsemane kuomba, alipokuwa akipiga magoti akiomba, kimsingi ndio alikuwa ana nafasi ya kudhihirisha ushindi kabla ya kwenda msalabani au kuabort mission ambayo Mungu alikuwa amempa. Narudia tena, wakati Bwana Yesu yuko Gethsemane, ilikuwa ni sehemu yake ya maamuzi ya kuangalia kwamba kusudi hili nililozaliwa kwalo, Eneo hili ambalo Mungu aliniita, je, nitaenda nalo mpaka mwisho au nitaliacha lipotee? Na ndio maana anasema ingekuwa ni mapenzi yangu kikombe hichi kingeniepuka, lakini Baba, isiwe kama ninavyotaka mimi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Now, ukisoma kwenye mistari ya mbele sasa, Bwana Yesu anakuja, anaondoka, anawaamsha wanafunzi wake, akisha kujua kwamba saa ya ukombozi imefika, saa ya kwenda kwenye kile kitu alichozaliwa imefika, saa ya kwenda kumtukuza Mungu kupitia maisha yake imefika. Akiwa anajua kwamba ni saa ya maumivu, anasema kwamba akaenda akawaambia wanafunzi wake, haya amkeni twendeni. Na hapo yule msaliti Yuda akatokea, akamsaliti na kumbusu, akambusu na kumsaliti. Na pale Yesu anawekwa mikononi mwa wale watu na safari halisi inaanza. Lakini I am so glad kwamba safari halisi ya Yesu inaanza wakati vita ya ndani akiwa amekwisha kuishinda. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe uwezo wa kushinda vita ya ndani, vita ya kwenye uamuzi. Anasema kwamba kwenye Biblia kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake Yesu alishajiona kuwa mshindi. Yesu alishajiona kuwa anaweza kazi ya msalaba. Yesu alishaona kwamba ile kitu pamoja na maumivu ninaweza nikaenda nikapigana, na ndiyo akafanyika kuwa mshindi. Kwa hiyo kimsingi anaelekea kwenye msalaba, wakati wao wakidhani wanaenda kumwangamiza, kumbe tayari ndani anao ushindi. Wakati wao wakidhani kwamba wanaenda kumpoteza, kumbe yeye anakwenda kulitumikia kusudi la Baba. Anajua tayari ndani. Ni kweli kuna point utafika kwenye maisha yako ambayo utaonekana kama umekwisha kushindwa, umepotea kwenye ramani, umeluzu, unaenda. Biblia inasema anaenda kama kondoo aendaye machinjoni, anaenda hasemi neno lolote, wanampiga ajibu chochote. Lakini kumbuka huyu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, lakini amefika kwenye point ya unyenyekevu wa chini. Anasema alikubali hata mauti ya msalaba. Mimi ninakuombea, Mungu anatafuta watu watakaokuwa na unyenyekevu wa kubeba mapenzi yake, hata ikibidi kudhalilisha utu wao, hata ikibidi kupoteza vitu walivyo navyo, lakini watasema kwamba Baba, kama haya ni mapenzi yako, ninayaendea kwa jina la Yesu. Kama hichi ndicho ulichonikiitia, ninakiendea kwa jina la Yesu, bila kuangalia wewe ni Mungu kwanza, alafu mimi baadaye. Mungu kwanza, alafu Fredi baadaye. Ni kusudi kwanza, alafu maisha yangu baadaye. Anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu haya mengine yote ambao watu wengine wanakufa kuyatafuta, kwako wewe hautakufa kuyatafutwa, yatazidishwa. Maana yake nini? Utapata maongezo kwenye kile ambacho unakiona. Wanamchukua Bwana Yesu. Wanapomchukua Bwana Yesu, wanaanza kwenda naye. Na Biblia inaonyesha jinsi gani, ukisoma hii mistari yote mpaka kule sura 27 mpaka 28, unaona jinsi gani walivyotengeneza hila, na wakidhani kwamba ni hila zao ndio zimemkamata. Yesu anawauliza wakati wameenda kumkamata, anawaambia, ninyi mnanijia na mapanga na marungu kana kwamba mimi ni mwivi, lakini nilikuwa na ninyi hekaluni siku zote, hamkuweza kufanya kitu chochote. Maana yake anasema kwamba haya ninayoyafanya si kwa sababu ya nguvu zenu, si kwa sababu baba yangu ameniacha, si kwa sababu ya kitu kingine chochote, lakini ni wakati wa kusudi la Mungu kutimia. Na wakati wa kusudi la Mungu kutimia unapofika kwenye maisha yako, kuna wakati utawekwa kwenye mikono wakati mwingine ya watu hata ambao Mungu angeweza kukuokoa nao. Ukweli mgumu ni kwamba ili ufike eneo la ushindi, kuna wakati Mungu atakutoa kwenye vita, lakini kuna wakati Mungu atakuweka ndani ya vita ili upigane ajitwalie utukufu. Nasema tena, ukweli ni kwamba iko siku, kuna wakati utaomba Mungu niondoe, Mungu atakuondoa, na kuna wakati Mungu atakuweka. Lazaro anakufa, alafu wanamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu hakuonyesha nani yoyote. Alipoenda wakati amekwisha kufa, wakamwambia Bwana Yesu, ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Walidhani kwamba kifo ndio jambo la mwisho kwa Mungu kuonyesha nguvu zake. Lakini Yesu anawaambia no, ugonjwa huu sio wa mauti, lakini ni wa utukufu wa Mungu.
Maumivu unayopita kwenye maisha yako, hali unayoipitia kwenye maisha yako, si kwa sababu Mungu amekuacha, si kwa sababu anataka kukuondoa, si kwa sababu anataka kukuua, lakini kwa sababu anataka alitambulishe jina lake kwa watu wasiomfahamu, alitambulishe jina lake kupitia wewe. Akipita aseme kule juu mbinguni kwamba nina mtumishi wangu duniani anaitwa Pastor Sam, nina mtumishi wangu duniani anaitwa Elia, nina mtumishi wangu duniani anaitwa Upendo, nina mtumishi wangu duniani anaitwa Fredi, na ninapitishia kusudi langu kwenye mikono yake. Wanamchukua. Safari ya kwenda msalabani inaendelea. Anaenda, anafika, wanamhukumu, wanafanya kile ambacho wamekifanya. Alafu Biblia inasema mwisho wa siku hukumu inatolewa kwamba Yesu anatakiwa kusulubiwa. Na anaenda msalabani. Anaenda msalabani. A place of destiny. Sehemu ya hatima. Kiini cha wokovu wetu. Kiini cha furaha yetu. Kiini cha mema. Anasema msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni. Anaenda msalabani. Na wakati wanampeleka, wanadhani kwamba ndio mwisho wa maisha yake. Wanadhani kwamba ndio mwisho wa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Sikiliza nikwambie, kuna mahesabu ambayo shetani anayapiga kwenye maisha yako akidhani kwamba amefaulu, lakini kumbe mara zote ndio huwa anaharibu zaidi ya kuharibu. Wakati akidhani kwa kumuua Yesu anapoteza hatima, lakini kumbe ndio anaikamilisha hatima ambayo ilikuwa imemleta Yesu. Nakwambia hakuna mtu ambaye anaweza akakupoteza kwenye kusudi la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wanakupiga uende mbele, watakuwa wanakusogeza na sio kukuumiza kwa jina la Yesu. Wakati wanakupiga vita kukupeleka eneo la maumivu, kama ndugu zake Yusufu walivyompeleka utumwani, kumbe ndio wanampeleka kwenye utimilifu wa ahadi. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, acha hao watu wakusukume, kwa sababu ni Mungu ameruhusu. Anasema kama Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Somebody, nobody can stand against you. Nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? Hakuna anaweza kusimama kama Mungu akiwa upande wetu. Anafika msalabani. Moja kati ya maswali ambayo Yesu anafika msalabani, sehemu ya hatima, maumivu yanazidi kuwa makubwa, moyo wake unazidi kusononeka, vitu vinazidi kuwa vikubwa. Yesu anauliza swali, anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Amefika kwenye pointi ya kulia, pointi ya huzuni, pointi ya majuto, pointi ambayo hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaelezea kiwango cha maumivu alichokuwa nacho Yesu. Lakini baada ya muda mchache mambo mengi yanatokea, siwezi nikasema. Inafika pointi ambapo Yesu sasa anaona kwamba baada ya kuuliza kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, baada ya kuangalia ile kitu ambayo alikuwa anadhani kwamba yuko peke yake, anafika pointi hatimaye ile safari aliyokuwa anaiendea, ile safari aliyosubiri kwa miaka 33 na minusu, anaiona inakamilika, anaiona kifo kinakuja mbele yake, kwa sababu kimsingi hatima yake ilikuwa ni kifo, ili atakapofufuka afufuke akiwa na nguvu mpya, afufuke akiwa na mamlaka mpya. Alafu anasema, anajijibu lile swali alilouliza kwamba Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha, lakini anafika point anasema imekwisha, imekwisha. Mimi ninakuambia ufike kwenye point ya imekwisha kwenye maisha yako, wakati kile kitu ambacho ulikuwa unakililia kwa muda mrefu, unaona kama hakiwezekani kwa muda mrefu, unaona ile ni hatima nzito kwa muda mrefu. Wanasema kwamba umechelewa miaka ya kwako, watu huwa hawaolewi. Wanasema kwamba umechelewa, watu wa ukoo wako huwa hawafanikiwi, lakini wewe ukakazana na kushinda vita ya ndani. Hatimaye umefika kwenye pointi, unaangalia, unaona Mungu ameshaweka muujiza wako mbele, na unasema imekwisha. Akatangaza imekwisha.
Kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na aliposema imekwisha, alijibu swali ambalo mimi na wewe tungeweza kujiuliza leo kwamba Yesu, sasa ni nini ambacho tunakifanya? Lakini anakwambia haijalishi unauliza nini, imekwisha. Unamwambia Yesu, mbona ni muda mrefu nimetembea, sioni kama kuna mpenyo. Anakwambia mwanangu, mimi nilimaliza kwa ajili yako wewe, imekwisha. Unasema kwamba mbona ninaonekana kama sitafanikiwa, lakini yeye anasema mwanangu, kwa ajili yako mimi nilienda msalabani na nimemaliza, na kutangazia imekwisha kwa jina la Yesu. Nakwambia usiku wa leo itakuwa ni sehemu ya mwisho wa hatima yako, itakuwa ni sehemu ya kuingia kwenye upande wa pili wa jina Mungu alilokuwekea kwenye maisha yako. Mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya msalaba. Msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu. Anakufa. Anakufa. Alipokufa anakata roho. Na kumbe kuondoka kwenye mwili huu wa nyama inampa access kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema akaingia kuzimu, akaenda akanyang'anya funguo. Akanyang'anya funguo. Alafu sitaweza kuelezea, ngoja nimalize kwenye sura 28. Sasa Bwana Yesu aliwaahidi kwamba angefufuka. Inafika ile siku ya tatu asubuhi, wakati wanaenda kuangalia kaburi ya Yesu, wakati wanasema ngoja tukapake mwili wake mafuta, wakati wanasema ngoja tukamsherekee, tukampe heshima yake ya mwisho, kwa sababu msalabani hatukuwa nafasi ya kufanya hivyo, wanakuta kaburi liko tupu. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu, wale wanaokutafuta kwenye eneo la kuanguka hawatakukuta kwa jina la Yesu. Wanaokutafuta kwenye eneo la kupotea hawatakukuta kwa jina la Yesu. Walitegemea ungekufa, lakini hawatakukuta kule kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Anarudi anasema kwamba mamlaka yote nimepewa mimi mbinguni na duniani. Na Mungu anasema akamkirimia jina kubwa kupita majina yote, jina la Yesu, ambalo kwa jina hilo sisi tumepata ukombozi, ambalo kwa jina hilo wagonjwa wanapona, ambalo kwa jina hilo tunatembea tukiwa tunajivunia. Mamlaka yote nimepewa mimi mbinguni na duniani. What a joy. What a joy unapofika kwenye pointi ambayo hatimaye ile picha uliyokuwa unaiwaza kwenye maisha yako unaishika mkononi. Unaishika mkononi. Unaishika mkononi. Na wakati unakutana na watu ambao walitaka kuja kukutia moyo, walitaka kuja kukuangalia upotefu wako, wale watu wanaenda kuangalia kaburi, anawaambia tukutane Galilaya, twendeni tukakutane Galilaya, twendeni tukakutane Galilaya. There is a place of appointment ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, ambayo ni hiyo sehemu ya kwenda kutangaza ushuhuda, matendo makuu ya Mungu. Sijui ninaongea na nani, lakini kwa jina la Yesu ninaongea na mtu fulani kwamba mamlaka yote amepewa Yesu na Yesu anaishi ndani yetu. Paulo anasema kwamba katika yeye tunaishi, katika yeye tunatembea, katika yeye tuna uhai wetu. In him we live, in him we move, in him we have our being. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu jioni ya leo, kwenye kila changamoto ya maisha yako ime, kwenye kila changamoto ya maisha yako ime, kwenye changamoto ya ndoa yako ime, kwenye huduma yako yenye changamoto ime, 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 imekwisha, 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 imekwisha. Nasema imekwisha. Magonjwa kwenye maisha yako, yeye alipigwa, alishubuliwa ili wewe upone. Alifanyika aibu ili wewe uheshimike. Alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Alifanyika kuwa sio kitu ili wewe uhesabike kuwa kitu. Na ninaongea na mtu mmoja ndani ya ukumbi wa nyumba siku ya leo kwamba ni wewe ambaye alisema imekwisha kwa ajili yake. Kama unaamini kwa nguvu ya msalaba, mpe Bwana Yesu makofi ya sifa na vigelegele. Glory, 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 glory. Imekwisha. Na akasema sasa yale mamlaka aliyopewa mbinguni na duniani akatukabidhi na akatutuma twende. You have authority From the master himself. Akasema ponyeni wagonjwa, akasema fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Na kwa jina la Yesu Kristo, sijui naongea nani, lakini mamlaka hiyo ni halisi kwenye maisha yako. Ni halisi kwenye maisha yako. Nobody can take it out from you. Hakuna mtu anaweza akaichukua nje ya kwako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama alivyosema imekwisha. Na wewe tamka kwenye maisha yako, sema imekwisha. Sema imekwisha. Sema imekwisha. Nimalizie kwa kukuambia jambo moja. Alafu utaona jambo ambalo Mungu analifanya kupitia nguvu ya msalaba. Tupo jinsi tulivyo kwa sababu ya msalaba wa Yesu. Tunaitwa majina tunayoitwa kwa sababu ya msalaba wa Yesu. Pastor Bombi, ninaweza kusimama kuhubiri kwa sababu ya msalaba wa Yesu. Isingekuwa msalaba wa Yesu, mtu wa namna yangu hawezi akahubiri. Mtu wa namna yangu hawezi akasikiliza, akakaa mbele akasikilizwa na watu. Lakini kwa sababu Yesu alikaa sehemu ya aibu kwa ajili yangu, na ndio maana ananipa nguvu, na nguvu hiyo ninaitamka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nguvu hiyo ninaitamka kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Akasema imekwisha. Sijui una tatizo gani kwenye maisha yako. By his wound we are healed. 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 Come on, somebody help me sing by his wound. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake, kwa maumivu yake, kwa vidonda vyake sisi tumepona. Kuna mtu fulani uko mahali hapa unasema, nimesikia ujumbe ambao umeongea na ninatamani nguvu hii ifanyike halisi kwenye maisha yangu. Kwa maana ya unataka kumpa Bwana Yesu maisha, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ni rahisi. Anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Roho Mtakatifu ananielekeza kuna mtu ana mguu wa kushoto ambao umemsumbua kwa muda wa miaka kadhaa. Kama ni wewe, kwa jina la Yesu Kristo ninakutamkia uponyaji hapo ulipokaa. Mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto. Kama ni wewe simama. Mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto umekuwa na maumivu. Mguu wa kushoto umekuwa na maumivu. Mguu wa kushoto. Kama ni wewe simama. Usiogope. Usiogope. Nitakuwa mguu wa kushoto. Njoo. Yule pale, mpe Bwana Yesu makofi. Analithibitisha neno lake kwa ishara na miujiza. Now, let me give you a principle. Ngoja nikwambie. Hauhitaji kutumia nguvu kubwa ya mwili, nguvu kubwa ya sauti kufanya vitu vitokee. Unahitaji kuamini katika jina la Yesu na kutaja jina la Yesu. Yeye aniaminie mimi na kazi ninazozifanya atafanya kubwa zaidi ya hizo. By his wound, by his wound, we ha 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 yakatatatatabosi. By his wound we are healed. Ha. Bado naita mtu fulani ambaye anatamani kumpa Yesu maisha yake usiku wa leo. Wapo watu wanasema natamani kutengeneza maisha yangu na Mungu. Pale ulipo inuka. Inuka tu, njoo, usingoje kesho. Aliyesema imekwisha anakuita. Aliyesema imekwisha Anakuita, anataka kutengeneza agano na wewe. Na dakika 5 tu alafu nitakuwa naondoka kwenye uso wako. Kuna mambo mengi mazuri yanaendelea mbele, lakini ngoja tufanye hichi kitu kuna watu ambao mnatakiwa kuja kuokoka hapa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sikulazimishi, lakini ninajua moyoni mwangu Roho Mtakatifu ananiambia tena na tena. Ananiambia tena, kuna mtu anaitwa Suzi anatakiwa kuja kuokoka, sijui ni nani. Suzi anatakiwa kuja kuokoka, sijui ni nani. Suzi, I don't know. Kuna mtu yuko hapa anatakiwa kuja hapa mbele kumpa Bwana Yesu maisha yake. Suzi ni nani? Susan. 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 Njoo mpe Bwana Yesu maisha yako. Susan, njoo mpe Bwana Yesu maisha yako. Somebody mpe Bwana Yesu makofi ya sifa na utukufu. Yesu anakuita. Mtu mwingine. Unaitwa nani? Mpe Bwana Yesu makofi ya sifa na utukufu. Suzi. Suzi huyo hapo. Suzi huyo hapo. Mama mchungaji, cheo tafadhali mama. Mama mchungaji Pamela. Guys, siko hapa kucheza michezo, right? We are not playing games. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. And I don't have to use extra power kukwambia kitu ambacho unakisikia. Mpaka huyu Roho Mtakatifu amemtaja jina Suzi njoo, ndio anakuja. Makatatatata sadana mabozi. Thank you Holy Spirit. Susan, Mungu amekupa mwanzo mpya leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amekupa mwanzo. Suzi aamini. Sikiliza nikwambie, anayetenda ni Mungu, sio sisi. He knows my name. Anafahamu jina langu. Anafahamu jina lako. Anafahamu kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo unayafanya unadhani kwamba hakuna mtu anakuona, lakini aliyekuumba anakufahamu kwa jina. Akasema Susan njoo, kama alivyosema Lazaro toka, akamuita Susan, Susan ametoka. Now, for the very, very last time, for the very last time, uko mahali hapo unatamani kumpa Bwana Yesu maisha yako, njoo. Hauwezi ukajua ni nini kitakachotokea baada ya hapa. Shetani anawinda hatima ya kwako kuliko ambavyo unadhani. Hatima yako kubwa imefungamanishwa na Mungu. Njoo utambue hatima Mungu aliyokuwekea kwenye maisha yako. Nitakuwa ninaomba na Susan pamoja na huyu mtu ambaye Mungu amemponya huu mguu wa kushoto, alafu nitakuwa ninaondoka. Baba, asante kwa sababu ya Susan ambaye umemtaja kwa jina. Sijui ni nini ambacho kilitakiwa kumkuta kwenye maisha yake, lakini kwa nguvu yako Bwana umemchomoa na kumuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Susan, jina lako limeandikwa mbinguni. Susan, hakuna silaha itakayoinuka kinyume ya maisha yako ikafanikiwa kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Damu ya Yesu imekutakasa na Mungu amekufanya kuwa mtu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Na mguu huu kwa jina la Yesu, mguu huu kwa jina la Yesu ambao umekuwa na maumivu kwa muda mrefu, ninaomba, ambao umekuwa na maumivu kwa muda mrefu, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba leo kuna uponyaji kwa mguu huu kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Piga makofi, watu wengine wanaendelea kuja kwa jina la Yesu Kristo. Karibu, unakuja kwa ajili ya wow. Pastor Sam, pray with her. Anakuja ku Yes. Watu wanazidi kuja kumpokea, kumpa Bwana Yesu maisha yao. Kwa nini usimpe Bwana Yesu makofi? Now, popote ulipo, ninakabidhi maiki na ninakuwa ninaondoka.
Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushauri ama ili kupata nakala za vitabu, Audio CD, DVDs na mafundisho mengine ya Fred Msungu, tafadhali piga simu namba 0653318117. Waweza kutembelea ukurasa wa Facebook kupitia Fred D Msungu au Pure Mission TZ, Instagram Fred Msungu the Minister, email fredmsungu@gmail.com.